Mwenyekiti wa vijana mwaka 2011 kabla ya kiwanda cha Dangote. Pale kiwanda kilipowekwa hapakuwa hata na nyumba moja. Nasema uongo au ukweli? Sasa hebu fikiria kwa kiwanda kile tu watu wangapi wamepata maisha pale? Tukiking'oa kile kiwanda pale, Mtwara itakuwa hivi ilivyo? Ndicho ninachozungumza kwamba leo hapa kiwanda cha Oram kilikuwa hapa kinabangua korosho. Nasema uongo? Kiliajiri wakina mama wa wapi? Baada ya kuondoka, ajira hizo zipo hazipo? Sasa hapo sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Wamewafanya maskini, wamewafanya maskini. Juzi nasema tunahitaji serikali iondoe vijana kwenye betting kwa kuwapa ajira. Makala anasimama anasema eti Heche anasema vijana watoke. Vijana wanabeti kwa sababu hawana solution. Kama kijana angekuwa kiwandani angepata muda wapi wa kubeti? Tunaagiza mpaka blanketi kutoka nje. Viwanda alivyoacha Mwalimu vimekufa. Leo nchi hii Wasukuma wanalima pamba pale Mwanza, Simiyu, Geita. Tunaagiza pamba za kutumia kwenye mahospitali za bilioni 50. Tunahitaji kujenga kiwanda cha bilioni 100 ili kiajiri watu wetu, lakini wanaagiza pamba kutoka nje. Tunapeleka malighafi, tunarudishiwa finished good. Hatuwezi kutengeneza gozi ya kufuta kidonda na kufunga kidonda cha mtu, na hatuwezi kupata mabadiliko hayo. Hayo mabadiliko hayatatokea watu wa Mtwara kama hatutakuwa na mfumo huru na haki wa kupiga kura na kura ya mwananchi iheshimike. Haitawezekana, haitawezekana. Juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekula ameshiba. Nilisoma kwenye kitabu cha A Man of the People, mtu mmoja anaitwa Chinua Achebe aliandika, alikuwa na mtu anaitwa Odili Samalu. Odili anamwambia mtu fulani kwamba bana, Odili alikuwa mwalimu, baadaye akateuliwa akawa mbunge, akawa waziri, akarudi kutembelea ile shule anayoifundisha, anawaambia watu mtu akija kukufanya wewe kuwa waziri, tafadhali kimbia, uwaziri ni utumwa. Alafu yeye hataki kuacha huo waziri, amekuja na V8 wakati huo labda amevaa vizuri, anawaambia walimu wenzake kwa ujinga na wivu, analipwa mshahara wa serikali, ameshiba. Kama yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa kama mke wa mfalme Louis wa 16. Watu wanaandamana, wana njaa kule Ufaransa, wanadai mkate, mke wa mfalme anashibe, anauliza wanaandamana kwa nini? Eti kwa sababu ya mkate. Akwambia si wale hata keki. Sasa mtu aliyeshindwa mkate ataweza keki kweli? Ndugu zangu, shibe. Mama mmoja anampigia mkuu wa mkoa simu, mlisikia amesema mwenyewe, anamwambia mimi nimeenda hospitali kujifungua, wananiambia hakuna mkasi, hamna pamba. Anamwambia rudi nyumbani, mme wako akakufanyia operation. Na mpaka leo Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu kura yako haimweki Samia madarakani. Kura ya mwananchi ingekuwa na uwezo wa kumweka na kumwondoa Samia madarakani, asingekubali yule mtu amharibie, kwa sababu anajua kesho yake wananchi wangempiga chini kwenye uchaguzi. Hata hilo hamuelewi? Mmeelewa vizuri? Iko hivi, ibara ya 8 ya nchi yetu inasema msingi wa mamlaka na madaraka yote katika nchi hii ni wananchi. Ukiona mtendaji, mamlaka yake ni ya kwako, wewe ndio umekasimu. Ukiona mwenyekiti wa kijiji, mamlaka, polisi, hao wote mamlaka yao yanatoka kwenu, mmekasimu kwao. Ndio msingi wa mamlaka kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8. Ndio inayokupa nguvu. Na hayo mamlaka unayawekaje? Unayaweka kwa kura yako. Sasa leo kura haina maana. Polisi wanaiba, wanabeba na vikoba na wana njaa, wamepigika, hali ni mbaya. Nilikuwa bungeni mimi, mshahara milioni 12 kwa mwezi. 12. Na nikikaa asubuhi mpaka jioni 420,000. Muulize yule afande wangu. Na ukiwaona hawa hata uniform siku hizi ni kama wanajishonea wenyewe. Ndio maana unakuta nyingine kijani kibichi hivi, nyingine sio kaki kaki, nyingine, kwa sababu CCM wanawatesa. Unanielewa vizuri? Na sisi tukiingia madarakani sio kwamba tutatafuta askari nchi nyingine, ni hawa hawa ndugu zetu, lakini sisi tutawabadilishia, tutawapa mshahara mkubwa, tutawajengea nyumba, tutafanya nao waishi vizuri, kwa sababu ni watu wa muhimu kwenye jamii. Uongo kweli?
It's a noble job. This is a noble job. Tulipokuwa tunakuwa, ukiulizwa unataka uwe nani? Mwalimu au askari? Uongo kweli? Leo wamedharaulishwa, hakuna mtoto anatamani kuwa askari, hakuna mtoto anatamani kuwa mwalimu, kwa sababu wanateswa na wao. Wamehusika leo, serikali inaiba uchaguzi kutumia wao, inabeba vibegi vya kura kutumia walimu, inawatesa. Mnatumika kama mawakala wa kutesa watoto wenu, mnatumika kama mawakala wa kujiumiza. Sasa sisi tumesema hatuendi tena kwenye uchaguzi wa hovyo namna hiyo ambao utaenda kuibiwa kura. Tumekuja na kitu kinaitwa no reform, no election. No reform, no reform. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi.